Msikilizaji, karibu sana, tuendelee pale ambapo tumeishia sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunaanzia pale ambapo mzee Richard amenyang'anywa gari lake na watu wawili wasiojulikana wakiwa wamejificha sura zao. Mtunzi na mwandishi wa hii simulizi anaitwa Jacqueline, unaweza ukamuita Great Thinker. Ninayesimulia mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo bana litabaki kuwa muda. Niendelee kukukumbusha na kukusii, kama ndiyo kwanza unaingia kwenye channel, basi bonyeza neno subscribe, like na comment ukiweza share, ili tuweze kwenda sambamba. Twende kazi. Mzee Richard aliweza kurudi nyumbani kwake, maana hakukuwa mbali sana na eneo la tukio ambalo gari lake liliweza kuibiwa. Mume wangu, kwani umepatwa na kitu gani jamani? Mbona sielewi? Mke wangu, nimeibiwa gari tena karibu na nyumbani kwangu. Hivi ni kweli au naota? Yani mke wangu, tukio lililotokea limenifanya nihisi kuchanganyikiwa kabisa. Nini? Umeibiwa gari na wakina nani? Jamani mume wangu, hawajakuumiza? Hapana, hapana mke wangu, hawajaniumiza wala hawajanipiga, wamechukua tu gari na kuondoka zao. Du, jamani, ni wakina nani wamefanya huu ujinga? Ni watu aina gani mume wangu wasiokuwa na huruma? Ah, mume wangu, tutoe taarifa polisi, watafutwe na walipe kwa unyama na ukatili waliofanya. Kwani walikuwa wangapi? Mi nimeona wawili tu, kwa hiyo sijajua kama ni hao hao ama kulikuwa kuna wengine wamejificha. Ah, nampigia Afande Juma ili aweze kuja sasa hivi. Yalikuwa ni maongezi baina ya mzee Richard pamoja na mke wake Elizabeth baada ya kuibiwa lile gari lao. Ndipo mzee Richard na mkewe wanaamua kupiga simu polisi kwa kuwa palikuwa bado ni mapema sana. Ndipo Afande Juma aliweza kufika nyumbani kwao na kuchukua maelezo, lakini mara ghafla wakati wanaendelea na maelezo, Rafael aliweza kuingia ndani na kuanza kushangaa. Kuna nini jamani? Mbona mna huzuni hivyo? Babako mwanangu. Babako ameibiwa gari na watu wasiojulikana. Elizabeth alimjibu Rafael. Lakini cha ajabu, Rafael aliweza kufyonya tu na kupanda zake ngazi ili aweze kuingia zake chumbani kwake, kwa sababu bado ugomvi wao ulikuwa hujaisha baina yake pamoja na baba yake. Basi bana msikilizaji, siku tatu zilipita, uchunguzi ukakamilika na hatimaye ukabaini kuwa aliyoiba gari ni Rafaeli, hali ambayo iliwafanya kila mtu abaki mdomo wazi, kwani hakuna ambaye aliamini kwamba mwanae anaweza akamuibia gari baba yake au mama yake. Mzee Richard alikasirika sana. Alikasirika sana sana na kujisemea ndani ya moyo wake kwamba huyu mtoto atanikoma. Mke wangu, simtaki huyu mtoto humu ndani, atafute kwa kwenda. Hivi ni kweli anaweza akamuibia babake? Kweli? Ama huyu sio mwanangu? Hapana.
Usiseme hivyo mume wangu. Ataenda wapi? Na kwa nini unasema kuwa sio mtoto wako? Ni mtoto wako. Sikia mume wangu, usimfukuze mtoto wetu tafadhali. Bado unaendelea kumtetea huyo jambazi wako? Nasema hivi, simtaki humu ndani, atahama. Wakati ambapo Richard na mkewe wanaendelea kufanya maongezi, mara ghafla Rafaeli alirudi kutoka matembezi na kuwakuta wazazi wake. Lakini alipofika tu pale sitting room, alipokelewa na vibao vingi sana pamoja na mateke. Mzee Richard alimvamia mtoto wake na kuanza kumpiga sana kwa sababu ndio ambaye alikuwa ameiba gari lake ambalo analipenda sana. Utamuumiza. Elizabeth aliingilia kati na kuweza kupunguza ugomvi. Yaani unanibia gari alafu bado upo hapa hapa nyumbani kwangu. Nitakuua. Sitaki kukuona tena. Mume wangu, mwache basi mtoto, usije ukamuumiza. Mbona una hasira sana? Nimesema nitamuua. Asije akaniletea upumbavu kabisa kwenye mali zangu. Yaani wewe ndio unaomharibu huyu mtoto. Basi hiyo ndio ilikuwa ponea yake, maana baada ya Elizabeth kuingilia ugomvi, mzee Richard alimwacha. Ndipo Rafaeli aliweza kukurupuka na kuondoka kwenda chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Mume wangu, punguza basi hasira. Hasira sio nzuri unajua. Nakwambia sitaki kumuona huyu mtoto hapa nyumbani, na arudishe gari langu. Sawa. Bado mzee Richard anaonekana kuwa na hasira kali sana. Ndipo Elizabeth anaamua kuondoka na kumwacha mzee Richard ili aweze kupunguza hasira zake kali. Baada ya siku moja, mzee Richard ndipo akaamua afanye maamuzi ya kiume. Mke wangu, nimekaa chini, nimefikiria, nimepata maamuzi. Rafael anabidi aondoke humu ndani, aende huko kijijini Usangu. Hakuna kumpa hela yoyote. Kama ni mtoto wangu, lazima akaishi huko mpaka pale ambapo akili yake itakomaa na kuamua kubadilika. Lakini kwanza anabidi arudishe gari langu. Nadhani tumeelewana. Mume wangu, kwa nini umeamua maamuzi kama hayo? Mtoto aende kijijini kweli? Hataishije huko tena bila hata hela? Nimesema hivi, kama unampenda basi utamwambia aweze akaishi huko kijijini, lakini kama atabaki hapa basi huyo sio mwanangu tena. Lakini kubwa, anirudishie gari langu. Hilo ndo la kwanza. Nimemaliza mke wangu. Msikilizaji, mwanaume kuna wakati unahitajika kuwa na maamuzi magumu sana kwa ajili ya tiba au kutatua changamoto fulani. Elizabeth aliweza kunyanyuka kutoka pale kwenye mazungumzo mpaka chumbani kwa Rafaeli ili aweze kuongea na mwanaye maamuzi ambaye baba yake aliyafanya. Rafaeli mwanangu, ni kipi ambacho tumekukosea? Ni wapi ambapo tumekukosea mwanangu? Kosa letu sisi kukulea? Kwa nini umeamua kufanya hivi mwanangu? Ni kweli ndo umefikia huku?
Unaona sasa ulioyasababisha, babako amepata hasira, amefanya maamuzi. Kwanza unabidi urudishe gari lake, lakini pili, uondoke mwanangu. Uondoke, uende kijijini Usangu uweze ukaishi. Na amesema usipatiwe hata hela matumizi. Usipofanya hivyo, yeye sio tena mtoto wake na utopata ulisi wowote mwanangu. Mama, what? Yani nikaishi kule? Ah, mimi siendi. Mwanangu, utaki utaenda kwa lazima. La sivyo wewe sio mtoto wa hii familia. Tena hayo yote umeyasababisha mwenyewe kwa ajili ya kubeba tu gari la baba yako. Sikia, jiandae, kesho utaondoka. Msikilizaji, ndipo Rafaeli akaamua kufanya maamuzi ya kwenda kuchukua gari ambalo walikuwa wameliiba yeye na mchumba wake. Wakati huo lilikuwa tayari lipo kwa dalali linasubiria tu mteja. Aliweza kwenda kulichukua bila kumpa taarifa mchumba wake na kulirudisha nyumbani. Kwa sababu ya hofu ya urithi, Rafaeli alifanya maamuzi ya kurudi kijijini, licha ya kwamba bado alikuwa na hasira ya kutotaka kwenda kijijini. Naam, msikilizaji, unahisi nini ambacho kitaendelea? Rafaeli atabadilika kurudi kijijini kwa sababu anamwacha mchumba wake, ama wataenda wote na mchumba wake? Hii ni sehemu ya tatu. Angusha comment yako tujue wewe una mtazamo gani. Nikukumbushe tu mwandishi wa simulizi anaitwa Jacqueline, au unaweza kumuita The Great Thinker. Ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. Tukutane sehemu ya 4.